Wanakijiji walifurika katika boma hili ambapo mojawapo ya familia za vijana watano waliopatikana wameuawa jana katika msitu wa Takwa, kaunti ya Nyeri, wanaomboleza. Biwi la simanzi likiigubika familia hii, maswali mengi yasiyokuwa na majibu yakiwahangaisha nyoyoni. Mmoja wa vijana, Yusuf Mwangi almaarufu kama Piki, alikuwa amefanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka jana katika shule ya upili ya St Vincent na alikuwa akisubiri matokeo.
Ni kijana mpole, ni kijana mzuri, na mimi kwangu siwezi kuwa na ushahidi wa kwamba alikuwa ni mtu mhalifu.
Vijana hao wanadaiwa kuwa walikuwa katika klabu hii wakitizama mechi ya soka kabla ya polisi kuingia hapo na kuwatwaa na kisha kutoweka nao kwenye gari.
Tulipokwenda kwa police station ambao iko hapa Nyeri, sisi hakuna kwa obi, hawakuwa. Haya, wale wengine tukaambiwa ati iko watu wamepelekwa kotini. Kwenda kotini wao hawakuwa. Baadaye jioni kabisa mimi nasikia kuna watu wameuawa.
Inadaiwa kuwa mwenye baa hii alimtuma mwanamke fulani kuwafata vijana hao. Mwanamke huyo alipatikana walipouawa vijana hao akiwa amenyongwa.
Ikiwa polisi wangeweza kuua watu hao, wangeua wa kwanza au wengine watajisalimisha na wasimame. Lakini itakuwaje wao waliuawa wote na msichana naye badala ya kupigwa risasi akawa ananyongwa?
Baadhi wakijiuliza kama tukio hilo linahusiana na msako wa wahalifu ambao unaendelea.
Na hata kaa ni watu wa Al-Shabaab, how comes wamekuja wakachukua tu hivyo? Walikuja tu wakachukua specific, na mpaka walikuwa wameshikwa wengi, na wenye walishikwa waliambiwa wao walipelekwa police station, na mwingine alichota mapolisi akaenda home. Mbona wao walijaribu kuwachota wakakataa, wakaambiwa wao hawawezi fanya kitu.
Ningependa serikali yenyewe ituambie walishikwa wakapelekwa stesheni gani, manake stesheni ya Nyeri hawakuwa.
Kwa familia hizi, japo hakuna jibu linaloweza kuwarejeshea uhai wanao, wanalotaka ni kwa polisi kueleza kulijiri nini na iwapo ni wao waliwakamata, vipi hawakufika kwenye kituo na badala yake kuuawa. Mmoja wa wanaosimamia klabu hii pia ametoweka tangu tukio hilo kufanyika. Wenyeji wanalalamika kuwa hali ya usalama inazidi kuwa mbaya katika eneo hilo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.